Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV, stay tuned, ni yetu sote.
Tumia kwenye shule za kwenye mtaala wa Kitanzania, lakini pia hatuna mpango kwamba hii shule itaishia Tanzania, tutoka ende East Africa nzima. Kwa hiyo kuna sehemu nyingine bado tuna negotiate na watu wa mataifa mengine kama Kenya, ili na wao tuweze kuingiza ile ya kwao na wao wasome kwa silabasi yao kama Kenya. Lakini kwa Tanzania ukiingia sasa hivi inaingia full package ya mfumo wa elimu ya Tanzania ambao unasimamiwa na Wizara ya Elimu. Kwa hiyo syllabus zote ni za Wizara ya Elimu. Si source ya fund yetu, source ya uendeshaji wetu inatokana na ile income unayopata kutokana na ulipaji wa ada. Kwa hiyo inasumbua. Tumejitahidi, tumelipa mpaka hapa, lakini sijui sasa kwa mwezi huu na miezi ijayo tutaendelea vipi. Kwa hiyo niliwaambia walimu wangu, jikazeni, fungeni mikanda kama mwalimu alivyosema ilipotokea janga la vita akasema fungeni mikanda. Niliwaambia walimu wangu tufunge mikanda, tufanye vitu vingine, tuone namna gani ambavyo tutaenda mbele. Lakini ni changamoto kubwa hasa kwa sisi watu binafsi.
Kwa hili tatizo la.
Wa shule, in fact tulikuwa tunategemea kwamba watoto wakirudi walete ada, si ndio? Ndio zilikuwa zinatusaidia sana katika uendeshaji wa shule, pamoja na kwamba initial investment tumewekeza kwa fedha zetu, kwa sababu tunapojenga shule huwa tunawekeza kwa hela zetu kabla hatujapata hata mtoto mmoja. Lakini kwa maana ya uendeshaji tunategemea sana school fees. Kwa hiyo ina maana zile school fees hazipatikani tena. Sasa hapa kuna kundi kubwa linaathirika. Tutaathirika pia mishahara ya wafanyakazi, lakini pia ulipaji wa kodi pia wewe mishahara utayumba, unaona eh? Kwa hiyo kiuchumi tumeathirika kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu yale mapato ambayo tulikuwa tunategemea tukusanye pia hatuyapati kwa wakati kwa sasa hivi. Lakini kulipa bills kwa mfano za umeme, maji, lazima, kwa sababu bill umeme huwezi kukata kwa sababu watoto hawapo, unaendelea kutumika, unaona eh? Maji yanaendelea kuwepo. Kwa hiyo vitu vingi vitatusumbua. Kwa hiyo ndio hivyo tunajaribu kupambana na hii changamoto, lakini tunaona ni changamoto ambayo hakuna mtu aliiplani. Kwa hiyo tunalizika, lakini tunajitahidi kutatua. Kama nilivyosema, mshahara ni moja ya gharama katika uendeshaji wa shule. Kwa hiyo mimi pia nafikiri nimeathirika kwa swala la mishahara ya wafanyakazi, lakini pia siwezi kusema ustawi wa jamii wawalipe kivipi, sababu kile kinachowekwa kwenye ustawi wa jamii sio sehemu ya gharama ya uendeshaji wa shule au taasisi yote. Kile kinawekwa ni kipato cha mtu ambaye anatakiwa aje alipwe katika siku zake, ni kiinua mgongo cha mtu. Sasa leo mifuko ya jamii iwalipe wafanyakazi kwa kupata hela toka wapi? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Unless ni kusema kwamba wewe mwenyewe kama mmiliki wa shule, kama una uwezo, utafute alternative ya kuona namna gani utawasustain watu wako. Lakini kama unashindwa pia, lazima wafanyakazi pia nao waelewe kwamba mapato yetu yalikuwa ni yale, sasa mapato yale hayapo. Kwa hiyo kila mtu kwa nafasi yake anatakiwa abadilishe lifestyle. Lakini kwamba eti serikali ilipe, sijui mifuko ya maendeleo ya jamii ilipe, inatoa wapi wewe? Sababu hela ni ya wazee wakija kuzeeka baadaye. Kwa hiyo leo wakilipa, baadaye wazee wetu watakuja kutusumbua kulipa mafao yao. Unajua watoto wanatumia simu kuliko hata sisi wakubwa. Kwa hiyo naamini kabisa kama mtoto akielekezwa, kwa sasa hivi tutakuwa tutatuma kama kwenye mitandao ya jamii, naamini na nyie kama waandishi wa habari wakitupigia simu tutatoa maelezo, kwa sababu tuna timu ambayo ipo kama nilivyosema, namba yetu ya simu 0716 79 79 79, 0653 79 79 79. Tutawasaidia wazazi, tupo online, tutawasaidia namna ya kuingia, lakini ni very simple, ni kama tu ambavyo unajisajili kwenye email, unaona. Cha msingi pale inatakiwa lazima email mtu awe nayo, namba ya simu lazima awe nayo, kwa sababu ya mfumo kumonitor. Sasa email unaweza kuona watoto wengi hawana, especially hawa shule ya msingi na chekechea, lakini sekondari wengi wana tayari wana email zao. Kwa hiyo akienda pale moja kwa moja, yani mtoto yote anayetumia simu anachezea game hawezi kushindwa kuingia hapo. Akiingia tu Google akaandika hiyo www coronaseasonschools.com inakuja pale, akiklik inampeleka moja kwa moja kwenye mfumo ambao utampa maelekezo pale. Ataona kuna kitu kinaitwa primary level. Primary level pale akiklik itampeleka masomo. Kwa hiyo ana click somo lolote tu, kama ni primary ana click somo lolote la primary, kama ni sekondari ata click somo lolote la sekondari, kama ni O level au advanced ata click somo lolote. Akitoka pale kwenye somo sasa itamwambia huwezi kuendelea mpaka ujisajili. Kwa hiyo ataenda pale, kuna kitu kinaitwa primary level plan au secondary level plan, unaona. Kwa hiyo akiingia pale ni kujaza tu majina yake, kuingiza mji anaotoka, email yake. Akishaandika Anabofya pale chini tena inampeleka kwenye mfumo wa kulipa, itampa namba ya simu za kulipia, basi moja kwa moja. Kwa hiyo kama mtoto yote anachezea game, yani kwa hawa watoto wetu na wajua wa kizazi hiki, generation hii hawawezi kushinda. Lakini wakishindwa, tupo, watupigie simu, tutawasaidia. Msaada wa mzazi, kwa sababu mtoto pale masomo yalivyoingizwa, kama ni Kiingereza anaingia kwa topics. Kuna topic ambazo zipo. Kwa hiyo mtoto ataingia topic ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kwa hiyo lazima awe pia na daftari lake. Maanake akifungua pale akisikiliza atachukua notes kwenye daftari na ataandika tarehe hii nimesoma hiki. Lakini kwa sababu tunafahamu kwamba wazazi wetu wengine pia anaweza kuwa si mtaalamu wa zile hesabu, hajui hesabu. Kumsaidia mtoto ni mwambie aingie kwenye zoezi, kwenye mazoezi. Pale pale kwenye mfumo kuna sehemu ya mazoezi. Kwa hiyo akiingia kwenye mazoezi atakutana na maswali. Akikutana na yale maswali atayajibu. Akifika mwishoni kabisa akisema finish, itamletea maswali yapi amekosa, maswali yapi amepata. Kwa hiyo wewe mzazi kitakupa nani kwamba mtoto wangu anasoma, ukiona amekosa yote, ina maana unajua huyu alikuwa anacheza. Ukiona mpata nusu unamwambia rudia tena, si ndio? Amekosa matatu unamwambia rudia tena kasome. Au sasa ndo anapata pale, ataangalia ratiba ile ya mwalimu live anakuwepo lini. Kwa hiyo na yeye atakuwepo pale, ataingia siku ile mwalimu anapofundisha, atapata maswali yake, atajibu. Kwa hiyo wewe kumonitor rahisi tu kuhakikisha amesoma notes, lakini amejibu yale maswali kwenye mfumo.
Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa. Tunapatikana barabara Iringa Dar.
Kile tukajane mindo nagemo lenga kolondo tupango utupango tununumwe. Uko na Mwalisu Junior. Tupo ndani ya Ngorongoro Hoteli kwa mapumziko safi kabisa. Ukitoka safarini, basi mahali pa kufikia ni hapa Ngorongoro Hoteli. Najisikia raha kabisa. Karibuni sana.
Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.